Umekujaje duniani wewe leo alafu usitambulikanwe uwepo wako?
Nimauliza, je, tusio tarigisi za watu wazima tutazipataje?
Mkuu wa mkoa huo alifika Nungwi akiwa na watendaji mbalimbali wa serikali sambamba na mbunge wa jimbo la Nungwi kwa ajili ya kusikiliza na kutatua kero hiyo ambayo inaonekana kuwatatiza wananchi wengi hapa nchini.
Leo tunataka kumalizana na hili jambo, sawa? Kwa sababu hili ndio jambo kubwa. Ambao watoto wao hawana vitambulisho wanyanyue mikono. Watoto wenu, sio nyinyi wenyewe, si ndio? Haya, tushushe mikono. Ambao wao wenyewe hawana vitambulisho wanyanyue mikono. Viamboni kuwa wengi kuliko hawa. Haya, sio shida, sio shida. Ambao wameshakamilisha utaratibu na hawajapewa vitambulisho wanyanyue mikono. Waliokamilisha utaratibu.
Ni wananchi wa Nungwi wakitoa malalamiko yao kwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud juu ya adha wanaoipata katika mchakato wa upatikanaji wa vitambulisho na taligisi, yaani vyeti vya kuzaliwa.
Kuna watoto wetu wanashindwa kupata haki yao ya msingi ya kupatiwa mikopo ya serikali kwa sababu tu ya shida ya upatikanaji wa vitambulisho. Maofisa, msije mkatoa maelezo sana ya kusema ni haki ya raia inapatikanwa, watakusulubuni hawa, kwa sababu si kweli. Ni haki ya raia kweli ya msingi inapatikanwa, lakini kwa kundi maalum, nalo ni la chama maalum. Kwa hiyo tunakuombeni, elezeni uhalisia ambao unawapata watoto wetu, kwa nini wasipatiwe haki yao ya msingi, haki yao ya kikatiba ya utambuzi wa kitambulisho cha Mzanzibari.
Nikakaa nikaenda kule na kishina kile kwa sheha wa sheria, nikamfuata tena yule dada tisa, nikamwambia sheha, mbona taarifa ya mtoto wangu sijapata? Nenda Gamba. Nikaenda Gamba nauliza, namba hapa hatujakiona. Alipoenda sheha akaambiwa kipotea, hakionekani. Na yule mtoto sasa hivi yuko form 3 Donge sekondari, inatakiwa targisi, mtihani karibu.
Kazaliwa mwaka gani mama?
Kana miaka 16.
16.
Acha ni mambo ya kijinga.
Amezaliwa hospitali gani? Au kazaliwa nyumbani?
Nilimzaa nyumbani.
Nyumbani, nyumba gani? Hapa hapa Kidoti.
Kwetu Kidoti.
Sasa kama Kidoti, masheha wa hapa wote litakuwa hailiwahusu. Rudi kwa sheha wa Kidoti. Kama kicho kishina kimepotea, atoe sasa barua ya uthibitisho. Ndivyo shehe? Atoe barua ya kuthibitisha kuwa huyo mtoto ulimzaa hapo mahali. Wala haina shida. Hizi shida nyingine jamani sio shida, ni kutokuelewa utaratibu tu.
Ninapoishi ndo kauliza.
Uko katika ofisi.
Mpe mic, mpe mic.
Katika ofisi.
Haya, nyamazeni.
Katika ofisi Juma Musa Makame.
Jina lako nani?
Katika ofisi muda mrefu hakuna fomu.
Kulikuwa kuna shida ya magamba. Ndio. Au fomu.
Fomu
Zamani ndio kulikuwa na shida na magamba. Sasa hivi hakuna. Fomu magamba yapo, sio shida tena. Na fomu zipo kama kawaida.
Kwa hivyo tuje. Sawa sawa.
Haya, wewe ya kwako?
Nishakutizama ndo nakuelekea mwanzo.
Samahani kidogo, labda niliboreshe tu kidogo, samahani kidogo.
Haya, liboreshe.
Mimi tayari nishakwenda kupata kiapo mpaka kiapo cha nishayapa, lakini mwezi wa 4 hivi sasa bado sijapata hizo taratibu, tunaambiwa fomu.
Fomu mpaka kiapo tayari.
Sasa nilikuwa na mawazo moja mimi kwa upande wangu, kama zimeshinda fomu tupigwe donation sisi watu wa Nungwi, tutachangia kutafuta fomu.
Fomu zipo.
Kuanzia lini tuje?
Fomu kuanzia Jumatatu, siku ya kazi, wakati wote.
Jumatatu utakuwepo?
Naam, fomu zipo.
Haya, tutakuja.
Tarigisi za watoto zishanadiwa na za watu wazima ndio tunazoogelea mimi.
Karibu.
Mimi nimeenda kwa sheha, nimauliza, je, tusio tarigisi za watu wazima tutazipataje? Nikaambiwa ujaze fomu. Nikajaza fomu. Haya, nikishajaza fomu nenda wapi? Nenda Mkwajuni. Nikaja nikapeleka pesa. Je, nishauka hapa nenda wapi? Haki ya kiapo nisharudi. Je, Sasa hivi haki ya kiapo nisharudi, ni mwakaya mpaka hivi sasa mwaka ushatimu. Nilikwenda nikaambiwa kako bibi kule ndani, akaniambia subiri simu upigiwe. Simu hiyo haijapata salio mpaka hile simu haijapata salio. Hiyo ndo swali yangu basi, kila kitu tushapata taratibu, ndio tunapoporomoka
Vielelezo vyako mama unavyo?
vielelezo vya hiyo huo mchakato, nishajaza kila kitu na
Mchakato wote, Una kitu chochote mkononi, risiti au kitu chochote?
risiti zote mie fomu nianza huko nkenda pale vyote nika navyo vyote vya kule Gamba.
Umekabidhi vyote Gamba?
Gamba nikabidhi Gamba.
Mko wengi? Mko wangapi?
Wala.
Baada ya kusikiliza kwa makini kero hizo, mkuu wa mkoa akaagiza watendaji wanaohusika na utoaji wa vyeti na vitambulisho kukita kambi siku ya Alhamis kwa ajili ya kuwarahisishia na kuwatatulia wananchi hao kero ya upatikanaji wa vitu hivyo muhimu, badala ya wananchi kusafiri umbali mrefu kwenda katika maofisi kwa ajili ya kupata vitu hivyo.
Utaratibu wa sasa, ukimaliza kujifungua mtoto wako hospitalini, hospitali yoyote, iwe binafsi iwe ya serikali, kile kikadi unachoondoka nacho pale, baada ya wiki moja na taraji, una uwezo wa kwenda kwenye kituo chetu cha wilaya, na siku hiyo hiyo ukishakulipia utaweza kuondoka na cheti cha mtoto wako. Tumeelewana hilo eh? Tunachopambana nacho sasa ni mzigo mkubwa wa idadi ya watu ambao hawakupata vyeti vyao miaka iliyopita, na kwa idadi hii ya watu na changamoto tulionayo kwenye kituo kwamba ni kidogo, wahitaji ni wengi, na hasa kwa wilaya hii ya Kaskazini A. Kwa hiyo tumefanya maamuzi ya makusudi, tutahamishia kwa muda ofisi yetu ya vitambulisho Nungwi, na tutahamishia kwa muda ili tukiondoka Nungwi tusiwe na malalamiko tena ya vitambulisho na vyeti vya kuzaliwa. Tuje tutafute ufumbuzi wa mambo mengine. Haki ambayo wanaidai wananchi hii kupitia serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, watapata haki zao wote. Kwa hiyo hili wasiwe na hofu nalo, watapata haki zao, na sisi wasimamizi tutasimamia wapate haki hizo. Kwa hiyo hili, ndugu zangu, naomba muwe na utulivu. Siku ya Alhamisi ya wiki ijayo tukutane pale, na mimi nitakuja kama mlivyoomba. Nitakuja, tukutane pale, wataalamu watakuja na kompyuta, watu wataweza kuombewa. Na mimi nitajitahidi, nitawaomba wenzetu wa mahakama wakinikubalia, kwa sababu ile ni muhimili mwingine wa dola, wakinikubalia mahakama, nitakuja pia na hakimu wa wilaya aje agonge mihuri pale pale. Huna haja ya kwenda mahakama.
Mkuu wa mkoa aliambatana na mbunge wa jimbo la Nungwi Simai Hassan Sadik na watendaji mbalimbali, ambapo wamemshukuru mkuu wa mkoa kwa utaratibu aliouweka na kujibu baadhi ya hoja zilizoibuliwa na wananchi kuhusu upatikanaji wa vyeti na vitambulisho.
Tuwajibike kwa hili, tusiishie katika maneno. Mimi na imani kakaangu mkuu wa mkoa, kakaangu Sadifa akiwasilisha na katibu wake tawala, na wananchi hawa wana imani kubwa sana nyinyi. Na kama mtalifanya hili, siamini kama wananchi hawa mtapondoka katika madaraka kwa njia moja na njia nyingine wakashindwa kusema alhamdulillah kwa wakati wenu, kwa sababu ni swala ambalo limeiasiri jamii ya watu wa Nungwi kwa muda mrefu.
Kuna baadhi ya matokeo lazima yatokee, kwa sababu kuna baadhi ya viapo lazima mtu
Tuwe na utulivu jamani, tusikilize.
Kuna baadhi ya mchakato mwananchi lazima aende makao makuu ambayo ni mambo msije Mazizini. Na kuhusu kwa kulegalega, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama anavyosema, mimi pale sasa hivi nipo tokea mwezi wa 3, na sasa hivi mimi nimefanya tathmini kwamba wanaolalamika kuhusu targisi ni wale ambao late registration ambao sasa hivi tayari shazifanyia kazi na tumo kwa wapiga simu na majawabu yao wengi washapata takriban watu 100.